Qala Allahu Ta'ala, Al-Imam naye baada ya kuleta hii tarjama akanukuu maneno ya Allah katika Suratul Hajj aya 30. Allah anasema, waman yu'azzim hurumati llah fahuwa khairul lahu inda rabbih, kwamba yeyote ambaye atakayeadhimisha yale matukufu ya Allah akayapa nafasi katika moyo wake na maisha yake, fahuwa khairun lahu, mtu huyo atakuwa amefanya jambo la kheri inda rabbihi, kwa Mola wake. Yani mambo hayo yatahesabika kuwa ni katika mambo ya kheri mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa yale ambayo anayoyafanya. Na miongoni mwa hurumati llah, katika yale ambayo aliyaadhimisha na kuyatukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kama vile kuitukuza Al-Kaaba, kutukuza mji wa Makka. Haya ni mambo ambayo aliyaharamisha na kuyatukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo ukiyatukuza na wewe na kuyaadhimisha, basi jambo hilo la kuadhimisha hizo hurumati itakuwa ni jambo la kheri mbele ya Mola wako. Ndio maana wanasema fiqhi ya mwanawachuoni inapatikana kwenye tarjama. Tarjama kisha akaleta aya au hadithi inayoendana sambamba na tarjama. Kwa babu taadhim hurumati almuslimina bayani huquqihim, kisha al-Imam an-Nawawi akaleta aya hii, wa yu'azzim hurumati llah fahuwa khairul lahu inda rabbih. Wa qala ta'ala man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Na amesema Allah pia katika Suratul Hajj 32, ambayo aya hii inataka kufanana na aya iliyotangulia katika sura hiyo hiyo aya 30. Wa man yu'azzim sha'air Allah, na yeyote atakayetukuza zile alama za Allah subhanahu wa ta'ala, sha'air maana alamat, fa innaha min taqwa alqulub, hakika utukuzo huo ni katika alama za uchamungu wa nyoyo, katika alama za uchamungu wa nyoyo. Kwa maana hakuna anayetukuza alama hizo isipokuwa mtu huyo atakuwa ni mchamungu. Kadhalika pia sha'airullah zinaingia zile hurumatillah. Sha'airullah zinaingia miongoni mwazo zile hurumatillah ambazo tumezitaja hapo nyuma. Miongoni mwa hizo ni Al-Kaaba, Safa wal Marwa, Jamarat, Mina, Muzdalifa na maeneo mengine katika yale maeneo ambayo kuwepo kwake ni alama miongoni mwa alama za kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala wakhfidh janahaka lilmu'minin, na hii inakuja katika qaulul musannif rahimahullah ta'ala wa bayanu huquqihim washafaqatu alaihim wa rahmatuhum. Hii inakuja hapo, wahfidh janahaka lilmu'minin. Anaamrishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba aliinamishe bawa lake la huruma kwa waumini, aliinamishe bawa lake la huruma kwa waumini, kama jinsi ambavyo mnyama kama ndege au kuku, kunapokuwa kunatokea jambo la hatari, basi unakuta yule kuku anainamisha bawa lake, kisha watoto wanaingia ndani kwa kuwahurumia. Kama ni mvua, basi mnyeshee yeye, watoto wasalimike. Na kama ni mwewe au kibombobombo au mnyama aina yoyote anayetaka kuwadhuru, basi atakuwa yeye ni wa kwanza kupambana naye chini ya watoto wake. Wafidh janahaka lilmu'minin, kwamba Mtume alayhi salatu wasalam awahurumie waumini. Na huruma siku zote inakuwa ni kwa waumini, na Adhimiyu wal muahad. Huruma inakuwa kwa waumini namba moja, kisha dhimmi, kisha muahad. Ama alkafiru alharbi hadha ma yurham, kafiri ambaye ni muharib alharbi ambaye anapigana na Waislamu, huyu hahurumiwi. Ama mumin daraja ula, kisha daraja zinazofuatia adhimiyu wa man wal muahad, kwa sababu hawa pamoja kwamba si Waislamu lakini wapo chini ya himaya ya Waislamu na wapo chini ya amani ya Waislamu. Wa in ahadu minal mushrikina istajarak fajiru hatta yasma kalam Allah, hadha yadkhulu fihi almuahad, yule ambaye anaishi chini ya Waislamu kwa ahadi maalum ya amani. Na ama dhimiyu ni kafiri ambaye yeye anaishi chini ya Waislamu kwa kutoa jizya, hata yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Wa qala alayhi salatu wassalam, man qatala muahadan lam yarih raihata aljanna, yule ambaye atakayemuua mtu kafiri anaishi katika nchi au mji ulioko chini ya dhamana ya Waislamu, ima iwe ni amanatul am au amanatul khassa, ambapo amanatul amma hii anaitoa kiongozi na amanatul khassa hii anaitoa mtu binafsi. Kwa kuwa kwa sasa diplomasi kuna visa inaombwa na mtu kwa ajili ya kumleta mwenzake kutoka katika nchi fulani, kisha anaruhusiwa kwa maombi yale ya mtu khas. Au visa mtu anaombewa na serikali moja kwa moja, akipewa kwa amana, amanatu al-amanu al-am, al-aman al-am. Ala ittihal wakhfid janahaka lilmu'minin, hii ni hasa kwa waumini kwamba awahurumie. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, kwamba lau kama ungekuwa ni mgumu na msusuavu wa moyo wangekukimbia wale walioko pembezoni mwako. Anaambiwa nani? Mtume alayhi salatu wassalam. Waqala ta'ala man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'a. Na akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Maida, ilikuwa Hijri, fi janahaka lilmu'minin, Hijri 88. Aya hii inayofuata man qatala nafsan bighairi nafsin, hii ni Maida aya 32. Allah anasema man qatala nafsan bighairi nafsin, yeyote ambaye atakayeua nafsi bila ya nafsi, yani an-nafsu bin-nafs, an-nafsu bin-nafs yani qisas, kwamba kinachotambulika katika Uislamu kwamba mtu atakayeua nafsi basi itabidi nafsi yake naye iuawe kwa sababu ya kisasi, kwa sababu hakuna kitakachokuwa na thamani na ile nafsi sawa na ile nafsi iliyouawa zaidi ya ile nafsi iliyoua. Nafsi bin nafsi. Sasa Allah akasema man qatala nafsan bighairi nafsin, yule ambaye atakayeua nafsi kabla ya kuuawa nafsi nyingine kama kisasi, ili iwe ni njia iliyokuwa sahihi, wazi, au fasadin fil ardi, au akafanya uharibifu ardhini, au akafanya uharibifu ardhini. Na kufanya uharibifu ardhini katika kunaingia aina nyingi, lakini miongoni mwa hizo wazi ni kama vile mtu kuwavamia watu njiani akawanyang'anya pesa zao, akawa amewafanyia an-nahb wasalb, hii ni fasad. Kadhalika pia miongoni mwa kufanya fasad fil ardhi ni mtu kufanya shirki kuieneza katika mji fulani, basi unakuwa umefanya fasad, kwa sababu watu wakiwa katika tauhidi wanakuwa katika salah, na kinyume chake wakifanya shirki wanakuwa wamefanya uharibifu ardhini. Wama ila dhalik.
Fakaannama qatala an-nasa jamia, kana kwamba anakuwa ameua watu wote. Fakaannama qatala an-nasa jamia, yani dhambi za mtu huyu sawa na yule ambaye aliua watu wote, nafsi moja kwa nafsi za watu wote. Wa man ahyaha, na atakaye huisha nafsi hiyo akaiokoa isife njaa au isife kwa kuuawa na mtu mwingine, au ilitaka kudondokewa na ukuta au ilitaka kuingia shimoni, akawa yeye ni sababu ya nafsi ile kutokuangamia, kwa sababu miongoni mwa sababu za kuangamia. Fakanama ahya an-nasa jamia, kana kwamba amehuisha watu wote. Kanama ahya an-nasa jamia, kana kwamba amehuisha watu wote. Bayan huquqihim wa shafaqata alaihim, hii inaingia hapo, ama na kubainisha haki zao na kuwahurumia. Wa kadhalika inaingia babu ta'dhim hurumati almuslimin. Miongoni mwa ta'dhim hurumati almuslimin ni kujiweka mbali na swala zima la kumwaga damu za Waislamu, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam alithibitisha siku ile ya Eidun Nahr mwaka wa 10 katika Hajjatul Wada'i, pale aliposimama akasema, inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha wa fi baladikum hadha, ala qad ballaght Allahumma fashhad. Haramun maana yake vitu hivi ni haramu, ni vitukufu, haifai mtu kumwaga damu ya Muislamu mwenzake isipokuwa kwa haki. Haifai mtu kuchukua mali ya mwenzake isipokuwa kwa haki. Kadhalika pia haifai mtu kuvunja heshima ya mwenzake. Kwa hadithi hii, aya hii ikija, man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'a, ina munasaba na qaulu al-musannif rahimahullah, babu ta'dhimi hurumati al-muslimina wa bayani huquqihim, wa min hurumati al-muslimina dima'ahum. Na katika vitu vitukufu vya Waislamu ni damu zao ambazo zinatakiwa zihifadhiwe. Waqala ta'ala fi surati al-Maida aya 32, waman qatala nafsan bighairi nafsin, naam, nafsu al-aya, man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fakannama qatala an-nasa jamia. Yani aya hii imejirejea. Almuhim, qala al-musannif rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, al-mu'minu lil-mu'mini kal-bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan wa shabbaka baina asabihi. Tashbiki al-asabi ni namna hii, vidole vya mkono wa kulia kuingia kwenye vidole vya mkono wa kushoto. Na hii ni ziadatul bayan, hii ni ziadatul bayan, ziada ya ubainifu, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anataka kuonyesha namna gani muumini na muumini walivyokuwa kitu kimoja, kwamba kinakuumiza kile kinachomuumiza mwenzako muumini, na kinakuudhi na kukunyong'onyesha kile kinachomnyong'onyesha na kumuudhi mwenzako muumini. Ndio maana akasema kama jengo, kwa sababu jengo halisimami isipokuwa kwa kusaidiana. Tofali moja linashika lingine na lingine linashika lingine na lingine linashika lingine mpaka jengo linakamilika. Kama tumekaa msikitini hapa, umeona ni muungano wa zile tofali zilizopangwa, moja inaingia kwenye nyingine, inaingia kwenye nyingine mpaka jengo linakamilika. Kwa maana almu'minu lilmu'min, muumini kwa muumini, kalbunyani, kama jengo, yashuddu ba'dhuhu ba'dha, baadhi yake inakaza lingine, baadhi yake inakaza nyingine. Yani ukuta huu ukishikana na ukuta ule, ukishikana na ukuta ule, ndio zinapatikana kuta nne za nyumba. Yashuddu ba'dhuhu ba'dha, ai baadhi ya jengo inafanya baadhi ya jengo kuwa shadid, kuwa qawi, ay yuqawi ba'dhum ba'dha, yuqawi ba'dhuhu ba'dha. Washabbaka baina asabihi, na akafanya tashbiki na yani akaviingiza vidole vyake kwenye vidole vyake, shabaka baina asabi, akaingiza vidole vyake kwenye vidole vyake. Na ndio tofali zinavyojipanga, huwa tofali zinajipanga hivi. Wazi? Ukipanga tofali hivi nyumba haisimami, lakini tofali zinajipanga hivi kwamba hili liingie huku na hili liingie huku hivyo, kisha ndio ipatikane ule muungano. Na hii tunasema ni ziada ya kubainisha namna gani tulivyo. Lakini ukiangalia waumini wa sasa hatupo katika sura kama hiyo, kama alivyoeleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma munasabatu hadha alhadith lilbab wa bayan huquqihim wa shafaqati alaihim wa rahmatuhum, kwamba hatuwezi tukawa kitu kimoja na kusaidiana na kuungana kama hatutohurumiana na kuoneana huruma. Kila mmoja muonee huruma mwingine kulingana na hali yake. Kila mmoja muonee huruma mwingine kulingana na hali yake. Na alivyotuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba tunakataa tu yale maumbile. Wewe hata uwe na hali gani, hautoishi ukakosa kuhitajia msaada wa mwingine. Yaani hata tajiri anahitaji maskini aende akanunue biashara kwake. Anahitaji maskini wa kumbebea gunia la mkaa. Anahitajia maskini wa kumtengenezea bustani. Anahitajia maskini wa kusimamia biashara zake, wa kumpigia mahesabu yake, wa kushika funguo za hazina zake. Huyu ni tajiri ambaye tunasema kama hahitaji, lakini kibinadamu na kimaumbile anahitajia. Huu ni mfano mdogo tu. Kwa hiyo ili tuweze kukaa vizuri na kuishi vizuri, ni lazima turudi katika maumbile ambayo aliyoeleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Naam, hata kama ni wakati mwingine anatoa pesa tajiri kwa ajili ya watu wafanye kazi, lakini zile kazi lau kama wale wenye kufanya kazi watakataa na wakataza zile pesa zake, hataweza kuzifanya. Itakuwa ni sehemu ya kwanza itakayomfanya yeye astaki na ashinde kuendelea na shughuli zake. Yaani ushakuwa tajiri kisha watu wakazuia kufanya zile kazi ambazo watazifanya kwa kuwalipa, wakasema sisi hatutofanya, kwa tutafanya kwa mtu mwingine. Hili jambo litakuwa ni sehemu ya kwanza wewe kuanza kuyumba na kufilisika katika shughuli zako. Wa kwa kulli hal, muumini kwa muumini mimbabi aula. Muumini kwa muumini ni jambo bora zaidi kusaidiana na kushikamana katika hali zao zote. Wa anhu qala rahimahullahu ta'ala fima naqalahu an Abi Musa, anhu alhawi dhamirun yaudu ila sahabi jalil Abi Musa radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man marra fi shay'in min masajidina au aswaqina wa ma'ahu nablun falyumsik au liyaqbid ala nisaliha, falyumsik au liyaqbid ala nisaliha. Wan naslu as-sahamu was-sayfu was-sikinu war-rumhu wal-jam'u nusulun wa nisalun, kama ilivyokuja katika Mukhtaru Sihah, kama ilivyokuja katika Mukhtaru Sihah juzu ya kwanza ukurasa 276. Asema au liyaqbid ala nisaliha bikafihi au an yusiba ahada min almuslimina minha bishay'in, muttafaqun alayhi. Muttafaqun alayhi. Anasema Mtume sallama, yeyote atakayepita, man marra fi shay'in min masajidina, yeyote atakayepita sehemu katika masjidi yetu, yani misikiti yetu, yani ukaingia misikitini au aswaqina, au ndani ya masoko, maeneo yale ya jamii ambayo watu wengi wanakusanyika, wa mahu nablun, akawa na mkuki au mshale, sawa, vitu vile vyenye ncha kali, falyumsik, basi azuie, ashike ile ncha ya kile kitu, falyumsik. Au liyaqbid ala nisaliha, au ashike kwa mkono wake ile sehemu yenye kujeruhi. Kama ni kisu basi ashike kule kwenye makali kuwe kumejifunga. Kama ni upanga pia hivyo hivyo, kama ni mkuki au ni mshale, kama ilivyokuja kwamba an-naslu was-saham, mshale wa saif, upanga wa sikin, na kisu wa ruhu na nini na mkuki, ambao wingi wake ni nusuru na nisal. Chochote katika hivi vitu vyenye ncha kali ambavyo unaweza kuingia navyo, kama jinsi ambavyo wanavyotembea na visu baadhi ya watu katika baadhi ya makabila na mila zao, basi vizuri kikiingia kile kisu msikitini kiwe ndani ya ile ala yake ambayo hakiwezi kukuzuru wewe uliokishika au kumzuru mtu mwingine wakati wa kurukuu au wakati wa kusujudu au wakati uko unapishana na watu wa hakadha. Na hii inaonyesha kwamba Mtume alayhi salatu wasallam anafundisha huruma wa rahma, anafundisha huruma wa rahma wa shafaqa kwa mtu asije ikawa sababu ya yeye kuwaumiza watu ni kutembea na hivi vitu vyenye ncha kali msikitini au masokoni. Kutembea na hivi vitu vyenye ncha kali msikitini au masokoni. Bahati nzuri katika jamii zetu hizi zilikuwa tabia sana za al-Arabi, mabedui huko katika nchi za Kiarabu, na kwa huko labda Masai na baadhi ya makabila wa Mang'ati na wengineo katika hao. Sana kukaa ni kuwa ni wenye kufanya hivyo, kutembea na vitu vyenye ncha kali. Almuhim, katika huruma, kitembea na kitu hicho basi kizuie. Hakika wale ambao wenye kukata miti, wenye kutoka shamba, chambua ngazi zao na mfano wake, ukiwa njiani pia jitahidi kuishika vizuri. Jitahidi kushika vizuri. Shika kwenye ncha, kwenye mkono, kisha labda uinue ule upande wa makali uwe umeuficha kwenye kwapa, au tafuta kitu ambacho utakuwa unahifadhia wa hakadha. Katika huruma kwa hurumia watu. Anasema uliyakbidha ala nisaliha bikafihi, kwa mkono wake, kwa kuzuia ayusiba ahada minal muslimina minha bishay, kuzuia isije silaha ile ikampata mmoja katika Waislamu kwa chochote. Mutafaqun alayh. Qala rahimahullah fima naqalahu an an-Nu'man bin Bashir radiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim. Na katika hadithi ikija lafzi yenyewe ambayo ilikuwa katika babu inakuwa ndio munasaba. Sawa? Kwa mfano hapa imekuja mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim. Wazi? Na hapa limetaja neno la wa rahmatihim wa ta'atufihim. Mithlu mathalul jasadi idha ishtaka minhu 'udhun tadaa lahu sa'irul jasadi bis-sahri wal huma. Muttafaqun alayhi. Anasema al-Imam an-Nawawi katika hadithi alionukuu kwa Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu, ziwe juu yake na baba yake, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mathalul mu'minina fi tawaddihim, mfano wa waumini katika kupendana kwao, yani tawad min al-mawadda, mfano wa waumini katika kupendana kwao, watarahumihim, na katika kuhurumiana kwao, yani hiyo tarahumihim, tarahum ba'dhum ba'dha, tawaddihim wa ta'atufihim ay tawatuf ba'dhum ba'dha, na kule kufanyiana kwao atfu, upole. Kwa muumini anatakiwa amfanyie upole muumini mwenzake, simfanyie ususuavu. Usijenge chuki kwa muumini mwenzako, usijenge ugumu na uzito wa kukufikia muumini mwenzako ikiwa ana haja, ikiwa ana shida na wewe. Tengeneza kufungua uso, kufungua moyo, ili akiwa ana shida awe rahisi tu kumfuata fulani na kumwomba. Na huenda labda ukawa labda huna ile haja ambayo yeye atakuwa anahitajia, basi kwa uwepesi bitalaka, kusema kwamba maindishe wakati ambapo wewe huna kitu, ni neno lepesi sana. Yaani sina wakati huna ni neno jepesi, lakini sina wakati unacho ni neno zito ambacho Kitu hicho huwa watu wanakiandaa kabla yule mtu bado hajaja, ili asipatwe na ule uzito wa kujibu sina hali ya kuwa nacho. Fahamtum kaif? Yani wazito wasiopenda kufatwa na watu wawasaidie haja zao ni wale waliokuwa nacho, ama wale wasiokuwa nacho wao hawaoni uzito kusema hawana kwa sababu hawana. Lakini mtu akishahisi kwamba watu wanajua ninacho, na akiwa anacho hutengeneza uzito watu kufika katika milango yake kumuomba haja. Wazi? Sasa Mtume alayhi salatu wasallam anaonyesha hawa waumini tabia yao ni nini? Tabia yao ni kufanyiana upole na kuhurumiana. Na mfano wao katika jambo hilo kamathalil jasadi. Anza huko kwamba asili yako wewe ni upole na huruma kwa muumini mwenzako. Sawa? Hiyo hali yako hiyo baina yako wewe na huyo muumini mnakuwa kama kiwiliwili kimoja. Mtume alayhi salatu wasallam atoa mifano ambayo wakati mwingine mifano ya moja kwa moja, anataka uelewe maneno ya Mtume, anataka uelewe maneno yake moja kwa moja. Sema ziadatul bayan ni ziada ya ubainifu wa kila alichokieleza. Alikuwa anasema tu kwamba mathalul mu'minin, kwamba mfano wa waumini fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim. Mathalul jasadi ni mfano wa nini? Wa kiwiliwili. Idhashtaka, kinapopatwa na maumivu kiwiliwili, sehemu katika kiwiliwili, minhu ay ba'dhu udhun, kiungo kimoja, tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal humma, vinaitana, tadaa vinaitana. Bwana, umesikia kama naumia? Kichi kimoja kikishaitwa kwamba mwenzake anaumia, na chenyewe hapo hapo kinaanza kuumia, na si chenye maumivu, lakini kinaumia kwa maumivu ya kiungo kingine. Na mfano huu ni mfano uko wazi wa kila muumini kwamba mlango ubane kidole chako cha mwisho, sawa? Kidole hichi kitalia maumivu, kitafata cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, na mkono mwingine hivyo hivyo. Na unaweza kuona mtu kabanwa kwenye kidole cha mkono wa kushoto, huu mkono wa kulia ndio unafanya hivi, alafu huu umesimama, huu wa kulia anautingisha hivi, kwa anaumia. Huu unaumia, huu ambao unahangaika unaumia kwa sababu naam, mtu akiumwa na wingi anaomba maji anywe, moyo umekauka, roho yake inahangaika, usingizi umeondoka, hawezi ukaja usingizi aliyakuwa tayari mwili wote unashirikiana katika ile jambo. Kwamba ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, haiwezi kupatikana siku moja ukiwa una haja ukaenda kwa muumini mwenzako, ile haja yako ile akairudisha sifra liyadain, akairudisha sifru liyadain, kwamba asisaidie katika ile haja walau kwa kiwango chochote kile, kwa sababu ule uumini aliyoutaja Mtume alayhi salatu wassalam, aliyoutolea mfano Mtume alayhi salatu wassalam haupo. Ndio maana unakuta hali ipo hivyo. Ukiona wewe umeshindwa kusimamia haja ya Muislamu mwenzako, muumini mwenzako, na una uwezo, basi ujue una kasoro miongoni mwa zile sifa alizozitaja Mtume. Sasa hujawa nazo, sababu alal aqali kama huna kabisa, uhisi mtu akwambia nina njaa, uhisi nayo ile njaa katika nafsi yako. Yaani wakati ule ule hata kama umeshiba uanze kuona una njaa, na wakati huo ufikirie huyu mwenye njaa anamsaidia vipi, kama vile ambavyo alivyokuwa anahangaika akaja mpaka kwako akiwa anatafuta chakula, basi huenda kama huna basi na utafute mtu mwingine ambaye anaweza akasaidia ile njaa ikaondoka. Ndio mfano wa hii hadithi ya An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu ta'ala anhu, idha ishtaka minhu udhun, kikilalamika kiungo kimoja, tadaa lahu sairil jasad, vinaitana viungo vyote vya mwili mzima, bisahari, kwa kukesha, hakuna kulala, walhumma, na kwa maumivu, walhumma, na kwa maumivu.
Tadaa lahu sa'ir jasad bi as-sahari wal humma, muttafaqun alayh. Qala rahimahullah ta'ala فيما نقله عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قبل النبي صلى الله عليه وسلم الحسن بن علي رضي الله عنهما وعنده الأقرع بن حابس، فقال الأقرع: إن لي 10 من الولد ما قبلت منهم أحدا. فنظر إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: من لا يرحم لا يرحم، متفق عليه. من لا يرحم لا يرحم، متفق عليه. Anasema Al-Imam An-Nawawi rahimahullah katika hadithi aliyonukuu kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, qal, anasema qabala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-Hasana ibn Ali radhiyallahu anhu, kwamba siku moja mtume amekaa na masahaba yake, miongoni mwao huyu sahabi Jalil al-Aqra ibn Habis, ambaye wakati huo al-Aqra ibn Habis ametoka Badia, bado ana tabia za kijijini. Na nyewe mnajua kwamba tabia za watu wa vijijini zinakuwa ni tabia za ususuavu, tabia za ugumu wa roho, yani huruma na kwa ndogo. Hadha maaruf mashhur. Sawa eh? Mtu wa kijijini anaweza akambebesha mtoto mzigo mzito. Kwa kutana na yule mtoto anasema la ilaha illa Allah, taua huyu. Lakini ndivyo ilivyo kwamba hali zao ziko hivyo. Na mtoto akikataa basi atakwenda kwa mchapio mpaka ataubeba ule mzigo. Wa hakadha. Sasa Al-Aqra ibn Habis anapokea hadithi hii akiwa anaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama mbele yake mara anamuona anambusu, kabala, anambusu mjukuu wake Al-Hasan. Al-Hasan ibn Ali ibn Fatima. Hasan ibn Ali ni mtoto wa Fatima, Fatima binti Muhammad sallallahu alayhi wasallam. La shaka kwamba Al-Hasan huyu ni mjukuu wa Mtume alayhi salatu wassalam, ni mtoto wa mtoto wake Fatima radhiallahu ta'ala anha, na inafahamika namna gani shafaka wa rahma za mababu kwa wajukuu zao. Kamuona mjukuu wake, mtoto wa mtoto wake wa kike, akamchukua na akambusu Mtume alayhi salatu wassalam. Jambo lile likamshangaza sana Al-Aqra ibn Habis. Wal-Aqra ibn Habis min zu'ama'i Bani Tamim. Wazi? Aqra ibn Habis ni katika viongozi wa kabila la Banu Tamim. Yeye anashangaza na jambo lile, pamoja na kuwa ni kiongozi wa kabila zima, anashangaza na jambo lile. Faqala al-Aqra, inna li 10 min alwaladi, hakika mimi na watoto 10, ma qabbaltu minhum ahadan, hata siku moja sijawahi kumbusu yoyote katika hawa watoto. Ma qabbaltu minhum ahadan, sijawahi kuchukua mtoto wangu hata mmoja nikambusu. Anashangaa na hili, nyinyi msilishangai, bali unaweza wewe ukawa mwanao ukambusu mtu mwingine akashangaa, na hasa ukimbusu mwanao wa kike. Inakuwaje tena wewe mbusu mwanae? Kwa sababu si katika mila za watu kuwa na huruma, na kubusu ni miongoni mwa dalili za huruma na mahaba na mapenzi kwa mwanao. Wala shaka jambo hili ndio jambo la fitra, jambo hili ndio jambo la fitra, na zimethibiti adila nyingi kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alayhi wasallama ameshuka katika mimbari siku moja, yuko anahutubu, kawaona wajukuu zake wawili Hasan na Hussein wamevaa nguo nzuri wakiwa wanatembea katika safu. Akashuka akawachukua Mtume sallallahu alayhi wasallam akawabeba, akawabeba Hasani huku na Al-Husaini huku. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa anasali siku moja amesujudu, Umama mjukuu wake akaja akakaa juu ya mgongo wake Mtume alayhi salatu wassalam akiwa amesujudu, akifanya unajua ukiwa umesujudu Unakuwa kama vile mnyama. Sasa Umama akawa amekaa afaa kama gari au kama anaendesha mnyama. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akakaa vile vile, akakaa vile vile mpaka yule binti alipotoka, yule mtoto alipotoka nyuma ya mgongo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio Mtume akatoka kwenye nini? Kwenye sijida. Alipotoka kwenye sijida, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna ibni hadhihi irtahalani wa inni karihtu an aquma, mimi hakika huyu mtoto alinipanda mimi, nami nikawa nimechukia au nimeona vibaya nisisimame. Karihtu an aquma hatta yaqdiya nahmatahu, mpaka aweze kumaliza ule mchezo wake, mpaka aweze kumaliza ule mchezo wake. Kwa hiyo hili linaonyesha namna gani Mtume alayhi salatu wassalam alivyokuwa na nini? Na huruma. Alivyokuwa na huruma. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ala kulli hal alimbusu Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, kisha Al-Aqra akawa ameshangaa na kumwambia, mimi na watoto 10 sijawahi kubusu hata mmoja. Fanadhara ilaihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akamwangalia Al-Aqra, faqala man la yarham la yurham, yule ambaye hana tabia ya kuhurumia, sawa, huyo hatohurumiwa. Yule ambaye hana tabia ya kuhurumia hatohurumia. Kwa hiyo unatakiwa wewe umhurumie mtoto, kisha na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala akuhurumia. Na katika alama za kuhurumia ni kuwabusu watoto kwa mapenzi na mahaba wa shafaka. Na kisa cha sahihishi, kisa cha kupandwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mgongoni pia ni kisa cha Al-Hasan. Ima alikuwa ni Al-Hasan au Al-Husayn alladhi rakiba ala dhahri an-nabi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama wa huwa fi sujudi fa atala as-sujuda falamma faragha qala inna ibni hadha irtahalani wa inni karitu an aquma hatta yaqdiya nahmata. Kadhalika pia kisa cha kushuka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mimbari kilikuwa ni kisa cha Al-Hasan wal Hussein. Kadhalika pia lakini kuna kisa cha hamlu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bintu bintihi Umama, ambaye pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alimbeba binti huyo akiwa katika sala. Hii kisa kinasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimbeba Umama akiwa katika sala, akawa akisujudu anasujudu naye, akirukuu anarukuu naye, na akiwa anasimama asimama naye, kuonyesha namna gani Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa anahurumia watoto. Alivyokuwa Mtume alayhi salatu wasallam anahurumia watoto, anawapenda. Tusikilize adhana. Man la yarhamu la yurham. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yule ambaye asiyehurumia wenzake hatahurumia. Wa jaa an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala arrahimuna yarhamuhumur rahman tabaraka wa taala irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Wenye kuhurumia atawahurumia Allah subhanahu wa ta'ala. Hurumieni waliopo ardhini, atakuhurumieni yule aliyoko mbinguni. Na hadithi hii imekuja kumuelezea Al-Hasan ibn Ali. Al-Hasan ibn Ali ni nduguye nani? Hussein ibn Ali radhiallahu ta'ala anhu ardah. Anasema wanawachuoni kwamba Al-Hasan afdal min Al-Hussein لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن ابني هذا سيد ولعل الله يصلح به بين فئتين عظيمتين من المسلمين. Hichi kisa cha Mtume sallama kumbeba Al-Hasan na kuelezea yale ambayo atakayokuja kuyafanya makubwa baada ya kufa kwake, na kweli yakatokea yale ambayo aliyafanya katika kutanaza Al-Hasan na kuunganisha makundi mawili baina ya kundi la Ali na kundi la Muawiya, na fitna kuisha kwa sababu yake.
Ikawa imethibitisha maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam na kuonyesha kwamba yeye ni bora kuliko nduguye ambaye ni Ali, ni Al-Hussein. Na hawa sio mapacha kama tunavyosikia baadhi ya watu wakisema, bali ni mtu na ndugu yake, bali Hasan ni mkubwa kwa mwaka mmoja kwa Hussein. Qala rahimahullahu ta'ala fima naqalahu an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat qadima nasu min al-a'rabi ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqalu, walikuja watu katika mabedui kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ziwe juu yake. Faqalu, akasema tukabiluna sibyanakum, kuuliza je, mna wabusu watoto zenu? Faqala na'am, yani qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam na'am. Mtume sallallahu akasema ndiyo, tunawabusu watoto zetu. Rahmatan bihim. Qalu, wakasema wale mabedui, lakinna wallahi la ma nuqabbil, lakini sisi tunamwapa Allah kwamba hatufanyi hivyo, hatuwabusu watoto zetu. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kuwaambia wale Arabi waliokataa kuwabusu watoto zao, awa amliku in kana Allahu naza min qulubikum rahma, muttafaqun alayhi. Mtume anaongea maneno haya kama vile kushangaa kwamba awa amliku in kana Allahu naza fi qulubikum rahma, ay la amliku shay'a, kwamba mimi ikiwa nyinyi mnafanya hivyo ni wasusuavu kwa watoto zenu, kitendo hicho mimi sikiridhii. Lakini pili, similiki chochote kwenu nyinyi ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala, idha naza Allahu rahma min qulubikum, ikiwa Allah ataondoa huruma katika nyoyo zenu. La amliku shay'an idha naza Allahu rahmata min qulubikum, kwamba mtu anapokuwa yuko mbali na kuwahurumia watoto wake kwa kuwabusu na mfano wake, basi Allah subhanahu wa ta'ala ile huruma ya yeye kumhurumia mwanaye ataiondoa. Basi ikiwa ataiondoa Allah subhanahu wa ta'ala huruma hiyo katika nyoyo zao, basi Mtume sallallahu anakanusha na kujitakasa kwamba yeye hamiliki chochote baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ataondoa huruma kwa sababu ya wao kufanya ususuavu kwa watoto wao. Na inaonyesha umuhimu wa jambo la takbilul aulad wasibyan, inaonyesha umuhimu wa jambo la kuwabusu watoto, kwa sababu jambo hili linatengeneza huruma katika nafsi yako. Na jambo la kuwahurumia watoto miongoni mwa sababu pia ni kutembea nao, kujizoesha kutembea na mwanao, unakwenda naye msikitini, unakwenda nao huku, unakwenda naye kule, kujifunza yale mambo ambayo utakuwa nayo katika mazuri. Na kinyume chake ukimwacha utamwachia watu wa mtaa, utawaachia watu wa mtaani ili aweze kunukuu zile tabia zao. Miongoni mwa hayo watu waweze kukaa nao hapa msikitini, wasiwafukuze. Ukimwona mtoto msikitini mpe nafasi ya karibu yako ili aweze kuswali vizuri kama alivyoswali wewe mzazi wake. Na mtoto akiwa na babake huwa hana tabia ya kucheza katika swala. Anajua kabisa kwamba hapa nimekaa na baba yangu, anatakiwa nikae vizuri katika swala, ni swali kama anavyoswali, swali kama swali yeye. Ama ile tabia mtoto anakufuata msikitini unamfukuza na wahakadha, hii ni tabia inayopingana na rahmatun ala sibyan. Wazi? Naam. Qala rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Jarir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man la yarhamu an-nasa la yarhamuhu Allah, man la yarhamu an-nasa la yarhamuhu Allah. Anasema Imam an-Nawawi katika hadithi alionukuu kutoka kwa Jarir ibn Abdullah, anasema Jarir, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man la yarhamu an-nasa, yule ambaye asiyewahurumia watu, la yarhamuhu Allah, la yarhamuhu Allah, Allah na yeye hatomhurumia, Allah na yeye hatomhurumia. Kwa ukitaka huruma ya Allah ni lazima uwe na huruma ya kuwahurumia watu.
Ndio ile kama ilivyokuja irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Na anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, almuradu binnasi almu'minun, muradi wa watu hapa ni waumini, wa ahli dhimma, na wale makafiri wanaoishi chini ya dhima, wanaotoa jizya. Ha? Wa amma alkufar almuharabuna fala yurhamun, ama makafiri wale ambao wanaopiga vita Waislamu hawa hawahurumiwi. Qala Allah ta'ala, ya ayuha nabii jahidil kufara wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'awahum jahannam. Ewe mtume, wapige jihadi makafiri, waghluz alaihim, na wakazie, walkufara wal munafiqina, wapige vita makafiri na wanafiki, waghluz alaihim, na wafanyie ghilza, wafanyie uzito, wa ma'awahum jahannam, na mafikio yao ni motoni, bisal masir. قال رحمه الله تعالى فيما نقله عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا صلى أحدكم للناس فليخفف فإن فيهم الضعيف والسقيم والكبير وإذا صلى أحدكم لنفسه فليطول ما شاء متفق عليه وفي رواية وذا الحاجة. واضح؟ Asema Imam an-Nawawi katika hadithi iliyonukuu kutoka kwa Abi Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha salla ahadukum linnas, atakapowaswalisha mmoja wenu watu, falyukhaffif, basi akhafifishe. Falyukhaffif, basi akhafifishe. Wazi? Kwa sababu kukhafifisha ni katika kuwahurumia watu. Na imekuja katika munasaba huo kwamba mtu anapokuwa anawasalisha watu akawa atawasalisha kati na kati, hii inapotokana na nini? Na arrahma, lianna min ashafaqati bil mu'minin alla yutawila al-imam fi salah, katika kuwaonea huruma waumini imamu asiwarefushie swala. Wazi? Lakini hapo hapo pia lazima ifahamike kwamba almuradu bitakhfif mawafaqa sunna, muradi wa kukhafifisha ni kile kilichoafikiana na nini? Na sunna. Kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiswalisha wakati mwingine na sura ndefu ndefu, na wakati mwingine na sura za kati na kati, na wakati mwingine na sura fupi. Lakini Mtume sallam alikuwa analinda maslahi ya wale walioko nyuma yake. Kwa hiyo hili linaonyesha ya kwamba atakhfifu sio tu qul huwallahu na inna a'tainaka, bali takhfif ni kile kilichoafikiana na nini? Na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama ilivyokuja kwa Anas bin Malik radhiallahu ta'ala anhu, anasema ma sallaitu khalfa imamin, sijawahi kuswali nyuma ya imam, atamma salati, sala iliyo timia, wala akhaf, wala iliyo nyepesi, wazi, min salati min an-nabii sallallahu alayhi wasallam, wala akhafa salati, wala sala iliyokuwa nyepesi min an-nabii sallallahu alayhi wasallam kuliko ile swala niliyoswali nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Naam. Fa inna fihim ad-dha'ifa was-saqima wal-kabira, hakika katika waswaliji wanaoswali nyuma yake kuna waliokuwa dhaifu, watoto, wasaqima na wagonjwa, walkabira na wazee. Wa idha salla ahadukum li nafsihi, na yeyote atakayeswali yeye mwenyewe nyumbani kwake au msikitini, lakini anaswali swala ya sunna au hata kama sala ya faradhi, lakini anaswali yeye mwenyewe munfarid peke yake, falyutawil mashaa, arefushe vile atakavyo, arefushe vile atakavyo. Lakini si imethibiti kwamba Mtume sallama katika asubuhi ya kuamkia Ijumaa alikuwa anasali rakaa ya kwanza Alif Lam Hamim Sajida, na rakaa ya pili anasoma Suratul Insan, hal ata ala al-insan hinu min ad-dahr. Anasalisha hizo tena kwa kisomo kizuri, sio cha haraka haraka. Hapo kwa leo ukiwasalisha watu hivyo Kufuata sunna atasema mwachelewesha, atasema kwamba mwavutia na mwachelewesha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasalisha hivyo, na wakati mwingine alikuwa akisalisha katika sura zingine. Wa fi riwaya wa dhal haja, na wenye haja, kwamba nyuma yake kuna wenye haja, watu wengine wanataka kwenda mashambani, apita sala alfajiri kisha aende shamba, mwingine ni msafiri asala alfajiri kisha wahi safari, wa hakadha. Kwa imam lazima alinde maslahi ya watu wake, wa hakadha. Na hasatan ukiswali kusema staqimu atalilu aqimu sufufakum, ukiona kuna mtu humuelewi basi ujue mpita njia, hebu mlindie maslahi yake. Na katika hilo pia wale ambao walioweka ratibu wakati wa sala maalum kwamba tutaswali wakati fulani, waswali kwa huo wakati, waswali kwa huo wakati, kwa sababu watu tayari wameshaweka muda huu ndio muda wa kwenda msikitini. Kwa wasije msikitini kisha ukawachelewesha. Jambo hili linaingia katika nini? Katika kuwafanyia uzito, na katika kuwahurumia ni kuwaswalisha kwa kile kipindi ambacho mlichokubaliana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama alishawahi kuwaswalisha watu mwisho wa usiku sala ya Isha. Walipouliza ya Rasulullah limadha, akasema huu ndio wakati wake aslan. Huu ndio wakati wake. Kwamba huu wakati tulioswali ambao labda ni saa 8 usiku kwa saa 9 ndio wakati wa kusali sala ya Isha. Yaani bado hatujatoka nje ya wakati. Lakini kwa sababu ya rahmatun bihim, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anawaleta wapi? Anawaleta huku mwanzoni ili wale wenye kuswali mapema wasali waweze kuamka usiku. Kwa hiyo zote na zote zinaendana katika hali moja kulingana na haja za watu, lakini kwa sababu mlango wetu unaelezea masala ya ashafaqatu ala nasi wa rahmatuhum, inabidi imamu uwe na huruma kwa wale watu ambao unawaongoza na kuwasikiliza katika baadhi ya nyakati, kama watakuwa na jambo ambalo kwa pamoja mkikubaliana linaweza likawafanya hali zenu za kufanya ibada zikawa nyepesi, basi wasikilize na kuweza kutabiki kama jinsi ambavyo wanavyoshauri. Qala rahimahullahu ta'ala, الكلام واضح ها؟ قال رحمه الله تعالى فيما نقله عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدع العمل وهو يحب أن يعمل به خشية أن يعمل به الناس فيفرض عليهم. Na hii pia ni munasaba, ni hadithi ambayo inasibiana na mlango wa rahma na huruma wa shafaka ala almu'minin. Anasema al-Imam an-Nawawi katika hadithi ambayo alionukuu kutoka kwa Mama Aisha, Allah muwe radhi. Mama Aisha anasema in kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. In kana, hii in hapa ni mukhaffafa min athqila, lakini asli yake ni inna na ismuha mahdhufun, lakini maana yake ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa wakati mwingine anaacha kufanya matendo kwa kuhofia tu akiyafanya yasije akafaradhishwa kisha yakawa mazito kwa waumini wake. Na hii ni dalili ya kuwa Mtume sallam alikuwa na huruma kwa waumini. Wazi? Wal maana inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama kana yatruku amal, alikuwa anaacha kazi fulani, kitendo fulani, wa huwa yuhibbu an yaf'alahu, aliyakuwa anapenda kukifanya, lialla ya'mala bihi an-nas, ili watu wasikifanye kile kitendo, fayufrada alaihim, kisha kikafaradhishwa, fayashuka alaihim, kisha kikawa kizito kwa wao. Hadithi ya swala ya tarawehi ni maarufu. Hapa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anaswali na jamaa sala tarawih siku ya kwanza, siku ya pili alipoona watu wamekuwa wazidi kuwa wengi, akawa ameswalia nyumbani. Alipomuuliza akasema, nilihofia nisije nikatoka nikakuswalisheni jamaa, mtu mkawa wengi mkaonekana mnaipenda, kisha baadaye ikafaradhishwa ikawa faradhi ya tano ya sita, halafu baadaye tarawih itakushindeni. Na mnaonaje namna gani tarawih zinavyowashinda watu? Je, ingekuwa sala ya faradhi singekuwa shida? Mtume sallallahu alifanya hivyo kwa sababu hiyo. Wazi? Tuishie hapa au tuendelee haraka haraka? Tumalizie hadithi eh? Wa anha, kwa sababu ni hadithi ya Mama Aisha pia. Wa anha radhiyallahu anha qalat Nahahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anil wisali rahmatan lahum faqalu innaka tuwasil qala inni lastu kahayatikum inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini muttafaqun alayhi. Maanahu yaj'alu fiyya quwwata man akala wa shariba. Kutoka pia kwa Mama Aisha Allah mwiradhi anasema nahahumun nabiyyu anil wisal, Mtume sallallahu alayhi wasallama nahahum. Hii dhamiri ya hum inarudi kwa nani? As-sahaba. Inaha sahabata anil wisal, Mtume aliwakataza masahaba kuunganisha. Wal wisalu huwa an yasila al-insanu bisiyami yawmaini fakthar. Wisal ni mtu kuunganisha saumu siku mbili, yani akafunga mpaka magharibi asifuturu, akalala hivyo, kesho tena akaamka na nini? Na saumu, akafunga tena au zaidi ya hapo. Wazi. Kwa hiyo Mtume aliwakataza kuunganisha rahmatan lahum, kwa ajili ya kuwahurumia masahaba wake. Faqalu, wakasema alipowakataza, innaka tuwasil. Ha? Hawa wanamuuliza innaka tuwasil, wewe Mtume unaunganisha? Qala inni lastu ka hayatikum. Ha? Walipouliza innaka tuwasil maana yake nini? Ai innaka tuwasil wa naqtadi bika, je, wewe unaunganisha ili na sisi tukuige? Si tunasikia kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana wama atakumur rasulu fakhudhuhu. Lakini Mtume sallama akawapa sababu, akasema inni lastu kahayatikum, mimi si kama nyinyi, mimi si kama nyinyi. Inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini, mimi ninalala njaa bila kula, lakini ananilisha Allah Mola wangu, wa yasqini, na ananinywesha. Ha? Na hapa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala anasema wa maana dhalika anna nabii sallallahu alayhi wasallam yusalli bil-laili, na maana yake ni kwamba Mtume sallallahu ukishaingia usiku yeye anashughulika na nini? Na sala za usiku. Fama yushghiluhu bil akli washurb, hashughulishwi na nini? Na kula na kunywa, kwa sababu kuna kitu kingine kinachomshughulisha. Wazi? Kuna kitu kingine kinachomshughulisha. Kwa maana hiyo anakuwa na uwezo wa kuunganisha, anakuwa na uwezo wa kuunganisha. Ama nyinyi hamtoweza kufanya hivyo, sababu hamtokuwa na kitu cha kuwashughulisha. Naktafi bihadha, Allahu a'lam, sallallahu alaihi wasallam, baraka bi Muhammad wa alihi wasallam.